Jehovah is your name.
Afya na maendeleo. Mwambie jirani yako afya na maendeleo. Alafu kutakuwa na A na B. A, mwambie epuka viharibu afya. Mwambie jirani yako, mwambie epuka vitu vinavyoharibu afya. Huwa kuna vitu vinaharibu afya. Kwa ni Mungu anatupenda, anakuwa anatuambia mara kwa mara, anatufundisha, anatuelekeza. Kwa epuka vitu vinavyoharibu afya. Somo ni afya na maendeleo. Ina A na B. A nasema epuka viharibu afya. Sawa? Sasa tuanze hivi. Ili uwe na afya njema kiroho, kiakili na kimwili, kuna vitu hupaswi kula. Ili uwe na afya njema kiroho, kiakili au kimwili, kuna vitu haupaswi kula. Tunaanza pamoja ama bado umezubaa? Kuna watu bado wamezubaa, bado akili zao zina manga manga, bado hawajatulia, wanajikuna, wanafikiria mambo mengine. Hii sentensi ya kwanza ni ya muhimu mno. Hizi sentensi za mwanzo ni za muhimu. Nikikuacha hapo tutamaliza somo hili unakuwa tu kama mburura. Unakuwa una maana kuja kanisani. Nasema ili uwe na afya njema kiroho, kiakili na kimwili, kuna vitu upaswi kula. Kuna vitu upaswi kula. Walikatazwa kula tunda bustanini. Mungu aliwaambia hilo tunda msile. Walipokula kuna kitu kilitokea. Kwa kuna vitu upaswi kula ili uwe na afya kiroho, kiakili na hata kimwili. Tunazungumzia afya na maendeleo. Ila namba ya kwanza A, tunasema epuka viharibu afya. Epuka viharibu afya. Sasa tunazungumzia afya na maendeleo. Ili uwe na afya nzuri kiroho ama kiakili au kimwili, kuna vitu hutakiwi kuvila. Walikatazwa kula tunda kwenye bustani ile, na walipokula shida ikaingia katika maisha yao. Ni Mwanzo ile sura ya 3, ukisoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 6. Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 6 inazungumzia kisa hicho. Na pia ukiangalia kwenye Wafalme wa Pili ile sura ya 4 mstari wa 39, habari za Nabii Elisha na wana wa manabii. Mmojawapo wa wana wa manabii alikwenda mwituni akachuma matango mwitu. Matango mwitu. Hawakupaswa kula yale matango mwitu. Walipaswa kula matango sahihi. Hawakupaswa kula yale matango mwitu. Walipaswa kula matango sahihi. Walipokula yale matango mwitu wakaanza kufa. Wakapiga kelele, imo mauti sufuriani. Ili uwe na afya, kuna vitu lazima uviepuke kuvila. Kwenye Marko 16:18 anasema hata mkila kitu cha kufisha, kuna vitu vya kufisha. Kwa hiyo lazima uepuke baadhi ya vitu endapo utakuwa na afya njema kiroho au kiakili au kimwili. Mfano kiakili, kuna vitu mimi huwa sisikilizi. Kwenye TV kuna vitu siangalii, hata viweje siangalii, sina muda. Kwa sababu nina DSTV, well, wengine labda mna Azam ama una nini, ziko channel nyingi, hujawekewa zote hizo wewe. Kila mtu kawekewa za kwake, sawa? Mi kuna za kwangu ndo naenda naangalia hizo. Kuna channel siendi kabisa, sababu sitaki kulisha akili yangu na matango mwitu. Ni taarifa zisizokuwa na maana, zisizonisaidia kitu chochote. Ndio naweza kuwa nimechoka mara chache sana nikaangalia movie, Lakini nategemea movie ni ya namna gani. Sababu sina muda wa kuangalia movie kila movie tu. Sina muda wa kuangalia series zile tamthilia. Sina muda. Muda ni mchache kwangu. Nina mambo mengi ya muhimu ya kufanya katika maisha yangu kuliko kuangalia series. Kuna watu hapa tunapiga kelele kila siku, lakini pepo limewang'ang'ania, bado wakienda nyumbani wanaangalia series. Hata muda wa kuomba wanaangalia series. Ukimuuliza tangu umeangalia series tarehe 1 mwezi wa kwanza mpaka leo imekusaidia nini? Yani useless, hamna kitu. Na ndio maana hata akili yako inawaza series. Umeilisha matango mwitu, akili haifanyi kazi. Una smartphone, unaangalia nini? Unalisha akili yako nini? Leo hii kwenye YouTube, Facebook, website mbalimbali kuna shule nyingi sana. Ziko shule nyingi sana za bure, za bure, za bure. Unaweza ukajifunza saluni kwenye mtandao. Unaweza kujifunza kupika kwenye mtandao. Vyakula mbalimbali vingi havihesabiki. Lakini bando ulionalo unalisha akili yako nini? Kwa akili hayui bora, unabaki vile vile. Ama unazidi kuporomoka, unailisha matango mwitu. Kuna vitu upaswi kula kama utataka kuwa na afya bora, na ukiwa na afya bora ndo utaendea maendeleo kiroho, kiakili na hata kimwili. Hata kimwili. Kwa ni vizuri ukazingatia ulaji wa lishe bora. Naposema lishe bora ni maeneo yote matatu: roho na akili yako na mwili wako. Tuko pamoja? Uko hapa, haujasinzia? Akili yako iko hapa, haiwazi upatu huko, haiwazi sakosi. Uko hapa, una uhakika uko hapa? Lakini baada ya ibada unaweza kumuuliza mtu, pastor kafundisha nini ibada ya kwanza? Anaanza kuangalia juu, kasahau alikuwepo kanisani kweli? Sikani. Na kufundisha kitu ambacho kinaingia moja kwa moja. Na kama unanisikiliza, hiki kitu uhitaji hata kukisahau, kitakaa milele, kitakuwa kama ngozi yako. Zingatia ulaji wa lishe bora. Kwa mfano, miili yetu, ulaji wa chakula niligusia ibada iliyopita. Mtu kama mimi muda mwingi nimekaa kwenye kiti. Niko kwenye kiti nimekaa, nasoma. Najitahidi sana ninapokuwa kwenye maombi, maprayer, nitembee. Kwa saa nzima nakuwa natembea. So ukijumlisha ule mtembeo, I know that's why I'm walking close distance. Ukijumlisha ile mitembeo yangu ile saa nzima, maana yake nimeenda mwendo mrefu. Hello? Ili angalau nisikae sehemu moja, viungo vifanye nini? Viende, viungo viende. Kwa sababu ukikaa sehemu moja namna hii kuna kugandamana. Common sense. Akili ya kawaida tu. Mara hapa hakuna cha ufunuo, kuna nini? Mwili unahitaji vitu fulani. Hello? Sometimes unaomba kwa fujo. Unapoona watu wanafanya prayer kwa fujo, ni mazoezi yamo pia. Imeandikwa katika jina la Yesu Kristo. Ni anafanya mazoezi. Unamwonaga Pastor Rasa anafanya prayer? Unamwonaga Devian? Ile ina siri. Kuna siri mle. Mtu mpaka anatoka jasho anafanya prayer yani tayari ni mazoezi yale. Kwa anakuwa na afya kiroho, anakuwa na afya na kimwili pia. Kama ulikuwa uelewi hivyo vitu, elewa sasa ulikuwa unafanya nini. Kwa ninapokuwa, kwa sababu kazi yangu iko namna hiyo, hata aina ya chakula ninachokula lazima iwe tofauti. Mimi niko tofauti na hawa watoto hawa ambao anatoka kina Victor, anakimbia huko, kazi zake ni za shuruba shuruba tu, kukimbia kurukaruka, sirukiruki. Huyo Victor anahitaji kula ugali, anahitaji kula wali, anahitaji wanga, anahitaji chakula cha kumpa nguvu mwilini kutoka na shughuli anazozifanya. Wewe unafanya shughuli gani? Lazima pia uwe makini na aina ya chakula unachokula. Halo.